So there have been some very interesting reactions today from Kenyans over proposed amendments to the Children's Act. The changes could see men who father children randomly outside marriage lose at least 50% of their salaries to the mothers of their babies. But the flip side is also equally contentious, that mothers will have to shoulder 50% of the financial burden for each child. Cecilia Wakesho spoke to the MP who proposed the bill, Patrick Wainaina, and to Kenyans about the issue.
That is coming into play if Anne, not her real name, is a mother to 4.5-year-old daughter. The pain of separating with her husband early this year after finding out he was having an affair with another woman is still fresh in her mind. The man does not know the whereabouts of the child or how the child feeds, sleeps or clothes.
By now, my baby has already forgotten about the dad, and life has been, as a single person, as a single parent, life has been difficult, but it's like from where I earn, I'm earning, everything is going to the table, so I do list of the savings. It's like I'm earning hand to mouth.
Amendments to the Children's Act of 2001 that aim at clarifying the cost of any child's basic needs once it is born, and therefore forcing both parents to contribute a 50% of the child's needs, might just come in handy for parents like Anne.
Mtoto ako na mahitaji. Mahitaji hiyo tumesema ya nguo, ya nyumba, ya chakula, ya masomo, ya matibabu. Yale ni vitu zinajulikana. Na ndizo tunasema tukijua mtoto atatumia 20,000 for example, tunasema wazazi wote wawili wako na wajibu wa kuona huyu mtoto amelewa vizuri, na kila mzazi atasimamia 50%. Mtoto akienda kukaa na baba, mama ndiye atatoa ile 50% ya upkeep. Na mtoto akienda kukaa na mama, baba ndiye atatoa 50% ya upkeep.
Now mostly I'm depending on my parents. At my age, I should not be depending on my parents. So it will at least give me a chance to also give my child the basic education to a place where she was schooling before I left, because I could not be in a position to maintain that school when I left his house.
The sponsor of the amendments, who is also Thika Town Member of Parliament, Patrick Wainaina, says his proposals were informed by the increasing number of street children in major towns. He says if the proposals that are still at draft stage sail through Parliament, the numerous court cases on child neglect might just be a thing of the past.
Ile sheria iko saa hizi, ukipelekwa koti na mama saa hizi, ile pesa utatoa, na ni mnaiona tu, mnaona tu kwa magazeti, mnaona tu kwa media. Kuna mtu mimi najua mwenyewe alipelekwa kotini, alikuwa anaambiwa atoe 400,000 ya watoto wawili. Wajua hiyo ambiguity ndio tunatoa.
The bill also aims at easing the DNA process in cases where one parent doubts whether he is the blood parent to the child or not, and especially for the children born out of wedlock.
Mimi nataka kuona DNA ikiwa kama ile tunasema HIV testing. Na ile HIV testing ukiangalia vizuri, saa hii unaweza enda pahali pote unapata HIV testing. Saa hii ningetaka pahali pote ukienda, ukiwa na 100 shillings, ukiwa na 500 shillings unapata testing mzuri ya DNA.
Kenyans are giving mixed reactions to the proposals.
Huenda ukapata baba ana upato mwingi kumliko mama. So ukisema kila mzazi atoe nusu nusu, kwa wakati mwingine utapata mmoja ataumia.
Itawafanya wanaume ama wakina mama waanze kujihadhari sana na kupata watoto wakati ambao hawawezi kuwalea.
Wewe unafanya kazi. Sasa unapatanga mtu mwenye anakombeshea ama na nini kwa mtoto ni mzazi kwa kiume peke yake. Hiyo inaweza kuwa ni sawa. Juu sasa hapo itakuwa kama mama anachangia kitu fulani na papa anachangia kitu fulani.
For many who find themselves in Anne's shoes, their hope is that the bill goes through and its implementation give them a sigh of relief. Cecilia Wakesho, KTN News.